Ukiangalia Simba ya msimu uliopita ilikuwa inashiriki mashindano mawili. Mashindano ya FA unacheza michezo mitano mpaka unafika fainali. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba ni mashindano mafupi. Lakini pia mashindano marefu ambayo walikuwa wanashiriki ni ligi kuu ambao wanashiriki takriban michezo 30. Lakini sasa hizi baada ya kuchukua ubingwa wa FA Cup, kwa hiyo wanaenda kushiriki, wanaongeza shindano la tatu ambalo ni kombe la shirikisho ambao wanaenda kushiriki. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba Simba watakuwa wana michezo mingi sana ya kucheza. Kwa hiyo jambo analotakiwa kocha Mario Omog ambaye ameliona ni yeye kwamba ni kuongeza depth ya kikosi, kuwa na kikosi kikubwa ambacho anaweza akafanya rotation. Kwa hiyo hata kama anakosekana Janvier Besala Bokungu, basi anakuwepo mchezaji kaliba ya Besala Bokungu ambaye anaweza akacheza na pengo lisionekane. Ndio maana amemleta Shomari Kapombe. Lakini Shomari Kapombe ni mlinzi ambaye unaweza kusema kwamba ni mlinzi ambaye anaweza akafanya majukumu mawili kwa wakati mmoja. Ni mlinzi ambaye anaweza kwenda kushambulia kwa wakati na akarudi kuja kukaba kwa wakati. Mwangalie mtu anaitwa Besala Bokungu, umri umekwenda, kwa hiyo anashindwa kwenda kushambulia kwa wakati, hata akirudi basi huwa anachelewa kuja kufanya marking. Hili ndio jambo ambalo huwa lina upande wa tatizo kwa Simba. Lakini pia upande wa kushoto, Mohamed Hussein Tshabalala amecheza takriban michezo 30 na mchezo 31, michezo 30, lakini michezo yote ya ligi kuu, lakini mchezo ambao aliukosa ni mchezo wa fainali baada ya kupata injury. Kwa hiyo ametumika sana msimu huu, lakini katika msimu unaokuja, kwa hiyo sidhani kama anaweza kucheza katika kiwango kile kile. Lakini pia mchezaji anapocheza sana, kwa hiyo kunakuwa kuna tatizo, anaweza akapata injury kutokana ametumika sana pasipo kupumzika. Ndio maana kocha Mario Omog ameliona, amemletea msaidizi Juma Mwambeleko kutoka Mbao FC ili aje kusaidiana na Mohamed Hussein Tshabalala.
Bado.
Hali inazidi kuwa tete baada ya beki wao tegemeo Vincent Bossou kutaka kutamka kwamba amepokea ofa kutoka katika klabu ya Singida United kwamba ameahidiwa pesa ndefu pamoja na mshahara mnono, ofa ya dau la kusajiliwa pamoja na mshahara mnono ameahidiwa. Amesema kwamba mambo kama yatakuwa magumu basi anaweza akatimkia katika klabu ya Singida United. Lakini kubwa zaidi ambalo linaonekana kwa kubwa ni kuhusu uchaguzi wa TFF, ambapo zoezi la kuchukua na kurudisha fomu kwa ajili ya kuwania nafasi mbalimbali za uongozi ndani ya shirikisho la soka limeanza, litaanza Juni 16 mpaka 20. Kwa hiyo kumbuka utawala wa Jamal Emil Malinzi unakwenda ukingoni. Kwa hiyo kwa mtu ambaye anahisi ana uwezo wa kwenda kuliongoza soka la Tanzania, basi hii ndio nafasi yake ya kwenda kuchukua fomu na kuijaza hiyo fomu ili awepo kati ya watu ambao wataenda kuwania nafasi hiyo ya urais pamoja na nafasi nyingine kama za wajumbe wa TFF. Kwa hiyo ni nafasi yao, kwa maanake tumeona changamoto nyingi sana ambazo amepitia Jamal Emil Malinzi, kuwemo mojawapo ilikuwa ni ile ya kuchagua uwanja wa kuchezea fainali ambao watu wengi walidoubt. Kiukweli hakuna sheria ya soka au hakuna kanuni, baada ya timu kufika fainali ndio itakawekwa draw ya ni sehemu gani ambapo mashindano yatafanyikia. Kwa hiyo ulikuwa ni uzembe, lakini pia Jamal Emil Malinzi naye pia alikuwa na mambo yake mazuri ambayo ameyafanya, ikiwemo yeye chini ya uongozi wake tumeshuhudia timu ya vijana Serengeti Boys ikienda kushiriki mashindano ya Toto AFCON kwa chini ya umri wa miaka 17. Hayo ni mafanikio makubwa sana kwa Jamal Emil Malinzi. Kumbuka katika miaka iliyopita kulikuwa hatujawahi kufanya hivyo. Tuliwahi kufanya hivyo, lakini baadaye ikagundulika, kama unakumbuka, mchezaji Nurdin Bakari kwamba alikuwa amevuka umri wake, kwa hiyo akatukatia rufaa na tukarudishwa kama sisi ambavyo tuliwakatia rufaa Kongo ya yule mshambuliaji wao yule alikuwa anaitwa Langares Bells ambaye alikuwa amevuka umri wa miaka 17. Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa hiyo ni ana mambo ambayo alikosea, lakini kwa mambo ambayo Jamal Malinzi aliyafanya kwa ufasaha, ikiwemo pia chini ya uongozi wake tumeshuhudia ligi ya vijana chini ya umri wa miaka 20, tumeshuhudia ligi ya wanawake, ligi ya dada zetu hawa mkoa wa Iringa tukiwakilishwa na Panama. Kwa hiyo tumeona kabisa kuna baadhi ya mambo mazuri ambayo amefanya, lakini kuna baadhi ya vitu ambavyo amevikosea. Zinachezwa michezo 7. Kwa hiyo katika michezo mitatu ya kwanza Golden State Warriors walishinda michezo yote mitatu na kila mtu alitegemea kwamba Cleveland Cavaliers basi wanaweza wakapiga sweep. Sweep ni ile kitendo cha timu kufungwa michezo minne kati ya saba, kwa hiyo game ingekuwa imeishia pale, lakini katika game 4 Cleveland Cavaliers wakaibuka na kushinda mchezo wao. Kwa hiyo ikawa aggregate ni 3-1. Leo asubuhi majira ya saa 10 imepigwa game 5 ambapo Golden State Warriors wameibuka na ushindi wa point 129 dhidi ya 120 ya Cleveland Cavaliers, bonge moja la fainali ambayo lilipigwa pale. Ukiangalia mtu kama Kevin Durant himself, yeye amepiga vikapu 31 akifuatiwa na Stephen Curry, lakini katika hadi half time Kevin Durant alikuwa amepiga vikapu 21 wakati Stephen Curry alikuwa amepiga vikapu 20. Unaona kabisa kama Kevin Durant alikuwa na msimu bora msimu huu Ukiangalia yeye ndo mchezaji ambaye amepiga triple double nyingi akifuatiwa na LeBron James ambao amepiga triple double nyingi. Triple double iko vipi? Unaweza ukapiga vikapu kuanzia 20 kwenda juu, wakati rebounds pamoja na assist ukiwa umepiga 10 10 na kuendelea. Hiyo ndio inaitwa triple double. Kevin Durant yeye ametajwa kwamba ndo mchezaji, ametajwa kwamba ni MVP. MVP ni mchezaji gani? MVP kirefu chake ni most valuable player. Kwa hiyo Kevin Durant yeye ametajwa kwamba ndo most valuable player. Kwa hiyo Kevin Durant amechukua tuzo hiyo huku timu yake ya Golden State Warriors ikichukua ubingwa. Kumbuka msimu uliopita zilikutana hizi timu, Golden State Warriors dhidi ya Cleveland Cavaliers, ambapo Cleveland Cavaliers waliibuka na ubingwa. Lakini pia katika tetesi za usajili, klabu ya AC Milan inaonekana kujijenga na kutaka kurudisha heshima yake baada ya kumsajili kiungo mshambuliaji wa Porto na timu ya taifa ya Ureno Andre Gomes kwa pound milioni 35. Lakini wiki iliyopita hawa AC Milan walimsajili mchezaji Ricardo Rodriguez ambaye wamemsajili. Kwa hiyo wako katika mpango wa kuitengeneza timu yake. Ukiangalia AC Milan ilipoteza heshima yake kuanzia mwaka 2009 kuja hadi 2017, umeonyesha kwamba hawapo, sio timu ya ushindani kama ile iliyokuwa AC Milan ya kuanzia 2007 mpaka kushuka chini, ambapo ilikuwa ina mataji 7 ya UEFA Champions League, lakini mpaka sasa hawa AC Milan kumaliza tu nafasi ya 4 imekuwa ni tatizo kwao. Unaona kabisa kwamba baada ya Silvio Berlusconi kuuza hisa zake na Wachina kuchukua timu, unaona kabisa kwamba wapo katika mchakato wa kutengeneza timu ambayo inaweza ikaleta ushindani.